Navyo ni vya Mungu. Sema amen. Amen. Na usipotumia vipawa ni dhambi, na usipotumia karama ni dhambi. Kwa hiyo maandiko hapa yanatufundisha kwamba wewe kijana, nguvu ulizo nazo sio za kwako. Yuko aliyeweka nguvu ndani yako, huyo ndiye mwenye nguvu, na anaweza akachukua hiyo nguvu akampa mtu mwingine. Kwa nini? Wewe umeitumia vibaya au umeiacha hiyo nguvu ipotee. Sema amen. Amen. Mungu anachukua. Maandiko yanasema akatwaa sehemu ya roho iliyo juu ya Musa akaitia kwa wale wazee 70. Mchana wa leo natamani Mungu achukue sehemu ya utumishi wa wachungaji, watie nguvu Mungu kwa vijana. Tuone vijana wakiimba na kuhubiri. Tuone vijana wakitabiri. Maana ya kutabiri ni kusema habari ya kesho itakuwa hivi. Na huo ndio ushindi kwa kijana, kusema ya kesho ya kwako. Usisemewe na mtu, sema kesho nitakuwa tajiri, kesho nitaimba vizuri, kesho nitaoa mwanamke beauty, kesho nitaolewa na mwanaume handsome, kesho ninaona kabisa Mungu ananiichilia akinisaidia. Kesho iko kwa kijana, sio mzee. Haleluya. Lakini ukiwa na vijana waliojaa wasiwasi na waliojaa roho za ukoo na familia, hao sio vijana, hawatatusaidia. Lazima tupate vijana waliojaliwa neema ya roho. Roho ni neno, nao saa inakuja wale wamwabuduo Mungu katika roho, maana Mungu ni roho. Kwa hiyo tunapozungumza habari za roho ni Mungu, tunapozungumza habari za roho ni neno. Kwa hiyo akachukua lile neno kwa Musa akalitia lile neno kwa wale wazee 70. Tuwe na vijana wenye neno, sio maneno. Sawa sawa. Tuwe na vijana wenye neno, sio kujitabiria kushindwa. Mimi ni wa hivi hivi, sehemu ya hii sisi tulishazoea Bwana. Wakianza kanisani michango, anazama kwenye benchi. Wewe bondia. Maana bondia huwa wanaanza ushindi. Sasa wewe, haya changizo, wageni wanakuja, haya changizo, semina ya vijana. Yeye mwenyewe kijana anazama. Alafu anaangalia watu, nani anatuchangia, nani achange. Changa mwenyewe semina yako alafu tukuchangie. Bwana asifiwe. Huu ni utegezi. Maana nyie mmejaliwa neema, mmeandikiwa barua hii kwa sababu mna nguvu ya kutafuta, sio ya kutafutiwa. Unajua siku zote kitu cha kutafutiwa huwa hakina thamani, unaweza ukakichezea. Lakini kama watu wangetafuta, vijana wangekuja saa 3 wako hapa, kwa sababu wanakuja kula hela yao, wanakuja kula vya kwao. Lakini vya kutafutiwa hata asipokuja haoni kama hasara. Sema amen. Amen. Wewe huoni kadi ya harusi, mtu akitoa 70 yake, yani anauliza kwenye kadi, sijaelewa vizuri hiyo party inaanza saa ngapi? Amina. Maana kuna namba hapo ya mwenyekiti wa shughuli, yule mwenyekiti ndo anaipata fresh simu. Kadi najieleza, sijaelewa ni saa 1 saa 2. Saa 2. Kwa nini? Hela. Anaenda kula yake, hela yake.
Amen.
Lakini ofa haitatusaidia. Bwana asifiwe. Lazima tupate vijana wenye nguvu ya kuona kesho yao. Sijajua mwaka huu mmesaidiwa. Mama kaja tulifunga mlango. Tunasema semina nyingine tusisaidiwe. Na mwaka huu tulisaidiwa. Kimya jibu tulisaidiwa. Piga makofi kwa Yesu. Yaani kimya jibu lake tulisaidiwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 26.
Sema lakini sisi tunakaaga semina. Haya ni mafundo. Tunawafunda ili hata kesho hautababaishwa na mwanaume au mwanamke. Utaenda kutafuta, utaleta chakula. Unajua watu wengine wanajua kuolewa ni biashara. Sio biashara. Kuolewa sio ajira. Umeolewa na wewe una sehemu ya kumlisha mmeo. Sema amen. Kuolewa sio biashara. Ilikuwa zamani. Sasa hivi kuolewa ni kushughulika. Ushughuliki, shauri yako. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 26 anasema lakini watu wawili walisalia kambini, jina la mmoja aliitwa Eldadi na la pili aliitwa Medadi. Na roho ile ikawashukia, nao walikuwa miongoni mwa walioandikwa, lakini walikuwa hawakutoka kwenda